Leo ambayo uliteua ni siku ambayo twasherekea sikukuu ya watakatifu Martha, Maria na Lazaro. Na ni siku ambapo twakumbuka vile hata Yesu alikuwa na marafiki, na hii ni boma moja ambapo alikuwa anatembea. Na vile aliwatembelea, aliwatembelea wakati wa furaha na wakati wa huzuni. Na hii familia ilikuwa na their own strength and their own weaknesses. Wakiwa na furaha, walimualika kwa chakula hata cha jioni. Na twakumbuka kwamba alipotembea, Martha alikuwa very busy kwa kitchen kwa sababu amepata mgeni. Pia twajua kwamba naye Maria alikuwa amekaa miguuni pa Yesu, akawa kwamba amsikiliza. Martha is very busy na mambo yake vizuri sana, amepanga hata menu chenye anaandaa. Naye Maria hapa ana entertain Yesu. God is good. Kila mtu na kazi yake. Lazaro kama kawaida kwa familia kuna watu haongeangi, hatusikii chochote cha Lazaro. Yeye alikuwa ananyamaza tu, labda yeye alifungua gate akakaribisha Yesu, yeye akakaa kando. Hakuna pahali tuambiwa alifanya nini. He is a silent participant. Hiyo ni familia yao, lakini katika hiyo kufurahia pia kulikuwa na changamoto kwamba Martha akiwa anapika akaona kama Maria amemwachilia nini kazi yote, na ndipo akauliza Yesu, tafadhali siwaambie dadangu na yeye afanye nini, aje anisaidie. But then they forgot that katika kila maisha kila mtu ana baraka zake. Martha was very busy doing his best in the kitchen, but she was not concentrating. She was distracted. Labda alikuwa anasikia wakicheka, anashangaa hiyo ni story gani wanapeana, halafu anasema sasa si huyu si aruke hapa angalau aandae viazi, si akuje pande hii anisaidie pande hii. Then akamwendea Yesu, lakini Yesu akamwambia hapana, Maria alichagua the best part. But look at the second day again, wakati ambapo Yesu awatembelea wakati wa maombolezi wakiwa wamepoteza ndugu yao. First and foremost, Yesu aingia huko kuwapa nguvu na matumaini. Wakati aliingia, nani amkaribisha? Tumesikia nani amemkaribisha? Martha. Martha ndiye amemkaribisha na anamwambia kama ungalikuwepo ndugu yetu hangefanya nini? Hangekufa. Jiulize, wakati ambapo Martha anamkaribisha, Maria ako wapi? Naye labda alikuwa ame give up, anasema Yesu yeye ni rafiki yetu, lakini hakuja, mimi hata siendi kumkaribisha. Enda mkaribishe peke yako. Yeye ako desperate, anasema there is nothing can be reversed now. Anakuja wakati ambapo already our brother is dead. But then wakati ambapo aliingia huko, hata Martha anamwambia najua hata kama ulichelewa, we know and we believe that you are alive and resurrection. Tukuamini yeye atafufuka siku ya mwisho. Na akiingia huko awapa matumaini na arudisha ile hali ya furaha. This is the joy yenye tuko naye Father, tunapokushangilia siku ya leo, tunapokupongeza kwa sababu katika maisha yako pia waandamana na Yesu Kristo katika kumtumikia. Katika utumishi wako umefurahia na kumtumikia wakati wa furaha, kama vile Martha walikuwa wanafurahia kumkaribisha Yesu kwao wakisherekea. Lakini pia katika hali na maisha yako pia umepata changamoto kama vile hii familia ilikuwa inaomboleza. Umekuwa na your ups and downs. Hakuna mwenye hana changamoto zake katika maisha. Na sisi wote ndio tuko hapa siku ya leo kumweleza na kumuombea Mwenyezi Mungu ampe nguvu na endelee kumuongoza katika maisha yake. Kwa njia ya kipekee, kwanza pia twakuomba katika maisha yako, look at the good things and the achievements you have made in your priestly life. In this particular mass, let it be a day when you look back penye Mungu amekutoa. From the year yenye uliodiniwa kama padri, angalia hiyo miaka yote. Mnapojumuika hata na your classmates, Father Kaburu wako hapa, Father Waithaka ako hapa, wote mwasherekea miaka 25 katika utumishi wenu. Uliodiniwa katika jimbo la Nyahururu, Waithaka akaodiniwa katika shirika lake Na pia Father Kaburu naye katika jimbo la Meru, lakini mkapatana hapa. Lakini katika maisha hayo yote mwatumikia Mungu katika wito wa jimbo letu, kutembea na kusaidia wanajeshi wetu. Look at those achievements and be proud and happy about what God has made you to be. That is the most important thing. But number two, changamoto zenye unaweza kuwa umepitia, kwa sababu hakuna mwenye hapitiangi changamoto, let them be a learning lesson for you. None of us is perfect. Kuna pahali labda uliteleza, umeteleza katika maisha yako, na iwe jambo ambalo unaposherehekea 25 years, you look back and say, hapo nilianguka, that was a lesson for me. Let that give you strength as you wake up na uendelee na safari as you jubilate, as you celebrate this particular jubilee this year. Let it be a moment for you also to get more energy to continue with the journey. Sisi tukuahidia sala zetu na hata kukusaidia katika imani yako unapomtumikia Mwenyezi Mungu. Twashukuru pia wazazi na familia ambao wako hapa, mama na baba. Twashukuru kwa kulea huyu mtoto katika imani. Unajua, tulipokuwa tunaanza ibada ya misa, baba ameeleza historia vile amemlea huyu mtoto. Ni vile tu tumemkanyangia, angeendelea zaidi. God is good. Hamujambo. Ungeona alikuwa na historia ya kupeana. Unajua the joy ya mzazi akikumbuka, unasikia alisema nilimlea akiwa katoto kadogo. Mlisikia akisema kakiwa kadogo. Na unajua wamelewa wakiwa twins. Hata nilipofika hapa nilishindwa, kwani Ndegwa amebadilika akakaa chini pale. Naona mtu anafanana sana na Ndegwa, nikashindwa ametoa mavazi amebadilika, kaenda kukaa kwa wananchi. Ndio naona ni yeye ni twin brother wa Father Ndegwa. Wakilewa wakiwa wadogo, kuna vile hawa wazazi walijitolea na ndugu na dada zake. We thank you for bringing your child in the best way possible, mpaka akawa na wito wa kuingia kuwa padri. Na waomba na wasihi muendelee kumshikilia na kumsaidia katika wito wake, ili anaposikia mambo ya familia anafurahia na anapata nguvu. Na mruhusu ni hata niongeze jambo moja, asiwe katika kazi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, nasi kama familia tuwe kikwazo kwake. Hapana. Wacha wakati ambapo anaona simu yako, anakuja nyumbani, anarudi akiwa amefurahia kwa sababu amepata wazazi, amepata ndugu na dada zake. Strengthen and encourage you. Isiwe kwamba tukikutana na yeye ni hata kumupa maneno ambayo yafanya hata asiishi vizuri katika maisha ya upadri. Hamujambo watu wa familia, muliega andu a Nyahururu, hamujambo tena. Tusaidie yeye katika wito wake, katika maisha yake, ili afurahie. Kuna mambo mengine katika hali ya utumishi, we receive consolation from our families, kwa sababu nyinyi ndiyo mnatuelewa zaidi. Hata wakati mwingine huwa mnasahau, hamtuoni kama padre ama askofu. Mi najua hata nikienda nyumbani, hata watu wa familia wakati mwingine hawakumbukagi mimi ni askofu. Wananiuliza, Olevi, umekuja? Kwa sababu mimi kwao, kabla niwe father, kabla niwe askofu, nimekuwa Wolevi, ndugu yao, the uncle. Hata watoto wa my brothers and sisters wao wakiniona wanasema uncle, uncle huko, wanaita uncle father, uncle bishop. Sasa kwao mimi ni mmoja wao, na kwa hivyo nastahili kupata furaha tunapojumuika na familia zetu. Kwa hivyo mumuombee na mumpe nguvu, na pia kwetu sisi kama Wakristo tulioko hapa, as we celebrate our priest here and all the priests, naomba tafadhali tushukuru Mungu pamoja na wao. La pili pia tuweze kuendelea kuwashikilia na kuwaombea katika maisha yao. Let us support them. Tuwashikilie katika wito wao. The way unakuja kumuomba, unamwambia dedicate me in prayer, niko na hii changamoto. Pia uombee mapadri, tuombee kama sisi pia maaskofu katika wito wetu, tutimize yale yanastahili. La tatu, tuelewe kwamba hawa mapadre, hawa maaskofu pia ni binadamu na wanaweza kuwa wanakosea hapa na pale. Let us understand them and support them.